Marafiki wa wanandoa ni wanandoa wenzao.
Mark, mambo, karibu kwenye show.
Oh, asante sana na furahi sana kuwa hapa
Karibu sana.
Karibu.
kwenye hii mtu kati, na nimewekwa kati kweli kweli.
Ndio.
Anyway, ana jina zuri, Mark Rose.
Mark Roast.
Ah.
Mm.
Sasa Mark, wanandoa wanapaswa wawe na marafiki wa aina gani?
Naam. Okay, tukizama kwenye msingi halisi wa ndoa utakuta kwamba neno marafiki halina uhusiano kabisa na mahusiano ya watu,
Okay.
Okay.
bali ni watu wenyewe wawili waliochaguana na kwamba mimi na wewe hadi kifo ndio wahusika wakuu wa hiyo safari yao, kwa sababu ni safari, ndoa ni safari ya wawili ambao wanapendana kuelekea kule walikopanga wao kama wawili ili waweze kufikia malengo yao kama wanandoa. Sasa basi, rafiki anaingiaje kwenye mkataba wa wawili? Na moja ya sumu kubwa kweli kweli siku ya leo ni kwamba ukitaka ndoa yako iharibike kabisa kabisa, ingiza mtu wa tatu. Haijalishi ni mama, haijalishi ni baba, rafiki au yeyote yule. Marafiki huwa sio tatizo kubwa kama yalivyo matatizo mengine ya ndoa.
Yeah.
Kuna matatizo ya msingi kabisa ya ndoa ambayo watu wengi hawagusii kabisa wanapokuwa wanafundisha makanisani, wanapokuwa wanafundisha hata sehemu zozote zile, ni kwamba ndoa kama ndoa zina changamoto zake tangu kwenye foundation, tukianzia malezi, tukija saikolojia, tukija kuchaguana na pamoja na vision ya ule uwili wenu. Ukiwauliza wanandoa walio wengi kwamba mna malengo gani ya pamoja kama wawili, kwa sababu malengo ya pamoja yataweka uimara wa mahusiano yenu. Sasa kama hamna hata malengo ya pamoja, kila mmoja anatokea huku anaingilia huku, kila mmoja ana lengo lake, kila mmoja ana mpangilio wake wa maisha, unadhani hiyo itakuwa ni teamwork?
Hapana.
Ni wazi kwamba ni lazima mtu ataibiwa tu na mtu mwenye ambaye anamfanya awe comfortable. Na nikisema kwamba ataibiwa tu, simaanishi kwamba ataibiwa kimapenzi, no.
Mhm.
Anaweza akaibiwa kihisia na akaibiwa kiurafiki, kimahusiano, asiwe na hamu kabisa na we mpenzi wake, kwa sababu haumpi comfort, hayuko vizuri. Yani akiwa na wewe anaona kama yuko na bandidu, anaona kama yuko na mtu fulani ambaye hajielewi, hamjui mnakwenda wapi. Ni wazi kwamba ataenda sehemu ambayo anaona kama du, hapa nikipiga story zinapigika kweli kweli, zinapigika kweli kweli na ninathaminiwa.
Mhm.
Hamna mtu ambaye hapendi kuthaminiwa.
Kweli.
Kabisa.
Hivyo basi, kama mahusiano yamejengwa na misingi iliyo imara, misingi iliyo imara ni wazi itakuwa ni unshakable.
Mm.
Nakumbuka moja ya story ambayo huwa inanifundisha sana ni ya story ya mmoja wa mawaziri aliyekuwa waziri wa mambo ya nje miaka ya Nyerere, sitomtaja jina, sina ruksa hiyo, kwamba yeye aliwahi hata kuchelewa airport kwenda kumchukua mgeni aliyetumwa na rais kwa ajili anamsubiri mke wake kipenzi amalize kusetiwa nywele saloni.
Mhm. Wow. Okay.
Ndoa hii mpaka leo hii ninavyoongea hivi bado ipo inadumu. Kuna mambo mengi mengi ambayo huwa yanachanganya watu, kwamba mwingine ataleta visingizio vya dini, kabila, havihusiani kabisa. Hawa watu nao wasema mmoja ni Muislamu, mmoja ni Mkristo, lakini ndoa yao imedumu na familia yao iko stable kweli kweli.